Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle Seif, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation, taasisi ambayo inasimamia vituo vya dua, na hapa nazungumzia vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center vinavyopatikana maeneo mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Natumia fursa hii adhimu kabisa kukualika na kukukaribisha wewe ndugu yangu Muislamu na wewe usiyekuwa Muislamu kuhudhuria katika mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani ya ulimwengu yanayokwenda kufanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ama ukipenda kwa Mkapa, tarehe 23 2025 kuanzia saa 12 za asubuhi hadi majira ya saa 7 za mchana. Mashindano haya yanaandaliwa na taasisi kubwa ya kimataifa Ibn Jazar Islamic Center inayoongozwa na mmoja wa wanaharakati wakubwa, mashehe wenye muono wa mbali katika kuhakikisha dini inasimama katika nafasi yake, Sheikh Othman Kaporo, ambaye Ibn Jazar ni moja kati ya taasisi ambazo kwanza inamiliki shule za sekondari, lakini pia inamiliki madrasa za kisasa zinazotoa wanafunzi wanaohifadhishwa Qur'ani, lakini pia kutambua maana na tafsiri halisi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mashindano haya kumeandaliwa zawadi nyingi kwa wale watakaowahi kufika na kuingia getini mapema. Lakini kama kwamba hilo halitoshi, mashehe mbalimbali kutoka dunia nzima wamealikwa katika shughuli hii ya kimataifa. Narudia tena, haya ndiyo mashindano ya kimataifa. Haya ya Sheikh Kaporo ndiyo mashindano ya kimataifa ya ulimwengu, ya dunia nzima, na hii ndiyo mara ya kwanza yanakwenda kuwekwa katika uwanja wa Mkapa. Yanakwenda kufanywa katika eneo ambalo dunia inakwenda kuona maajabu. Sambamba na hili, maimamu wawili wakubwa kutoka Maka na Madina ambao umekuwa ukiwasikia tu katika masikio yako wakisalisha msikiti wa Maka na Madina, hapa unakwenda kuwaona live katika uwanja wa Mkapa. Hapa nazungumzia maimamu ambao ndio kibla namba 1 duniani inayopatikana pale Maka na kibla namba 2 inayopatikana pale Madina, kwa maana msikiti wa Madina ni Masjidi Nabawi unaotazama katika Masjidi al-Harami pale Maka. Katika ile misikiti mikubwa mitatu mitukufu, maimamu wake wawili katika misikiti miwili mikubwa mitukufu watapatikana uwanja wa Mkapa siku ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Lakini kubwa linalofurahisha zaidi ni kushiriki kwa Mufti wa Tanzania, Shekhe Mkuu na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, mlezi mkuu wa imani ya Waislamu Tanzania, mwalimu namba 1 wa imani ya Uislamu Tanzania na kiongozi namba 1 wa Uislamu Tanzania, shekhe ambaye amefaulu katika maisha yake kutengeneza Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA linaloungwa mkono na taasisi nyingi isipokuwa wakorofi wachache ambao kwa kawaida huwa hawaishi, lakini mmoja kati ya mashekhe ambao amefanikiwa kuitengeneza Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA na amewajoini Waislamu Tanzania nzima, na sasa tunajivunia kuwa na kiongozi aliyetuweka pamoja kama mtetea anavyowakusanya vifaranga wake. Lakini la kufurahisha zaidi katika hayo, kwenye tukio hili la tarehe 23 mwezi wa pili 2025, siku ya Jumapili saa 12 kamili za alfajiri mpaka saa 7 mchana, mgeni rasmi katika tukio hili si mwingine, mama kipenzi cha watu, rais mwenye uelewa mkubwa, mama aliyetambua jukumu na wajibu la kuilea nchi, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ndio anakwenda kuwa mgeni rasmi. Mama anakwenda kuwakusanya Watanzania uwanja wa Taifa katika kuishuhudia mashindano makubwa ya kimataifa ya kitabu cha Qur'ani.
Katika kuhifadhi mashindano makubwa ya kimataifa ya uhifadhi wa Qur'ani. Mimi Dr. Sulle nitakuwepo mapema kabisa. Na shangaa wewe Muislamu ambaye leo unaweza kusikia maneno haya ukabaki nyumbani. Hapana, asibaki nyumbani Muislamu yoyote. Sisi na Qur'ani, Qur'ani na sisi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni nuru ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Wahi mapema, ni bure, hakuna kiingilio. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.